Verified Show Deep Inside Dizzim FM Radio. Nipo na DJ Debbie Cox, the finest female legend town. So don't go nowhere, man. Hapa ndio sehemu pekee ambayo ina vitu vingi vizuri hauwezi kuvipata sehemu nyingine yoyote ile. Umetoka kumsikiliza Wile Mahewa akiwa na by the way sio kwenye track ni ya Bad Kid. Nazungumzia kwenye interview nilikuwepo na Wile, producer wa Mahewa Records, lakini pia alikuja na msanii anaitwa Nathan Boy na new joint inaitwa Utanisamehe, ni ngoma ambayo umetoka kusikiliza hapa hapa kupitia Deep Inside Dizzim FM Radio, lakini right now I got another boys in the house. Another boys is in the house. Pande za Mikese. Mikese, right?
Yeah, safi.
Yeah, Pizzo is in the house now. Lakini Pizzo akuja peke yake, haiko kinyonge, haiko kinyonge. Yuko na Junior, Mo Junior, au sio?
Yes, Mo Junior.
Yeah, Mo Junior, Mo Junior, eh?
Yeah, Mo
Yes.
Yes.
Junior.
Yeah, Mo Junior is in the house now. Lakini pia Pizzo yuko hapa. Wameleta ngoma inaitwa Kamwambie.
Kamwambie.
Yes, Kamwambie ni ngoma ambayo wameleta hapa leo kwa mara ya kwanza.
Yes.
Unasikiliza kupitia Dizzim FM Radio. Inakuwa Jose?
Na safi.
Kama kaa.
Tuko fresh.
Yes, kama kaa.
Kama kawa.
Karibuni sana bana.
Asante sana.
Asante sana.
Kitambo sana Pizzo.
Ah, kitambo ndugu yangu.
Long time, man.
2018 nakumbuka kama.
Yeah man, yeah man, long time man, long time.
Mpaka mkuta kitambo mzee.
Eh?
Ah.
Eh?
Dizzim bwana safi sana.
Eh. Au vipi eh?
Eh, safi sana.
Karibu tena mzee wangu.
Ah, nashukuru ndugu yangu.
Au vipi?
Tupo kwenye game.
Kitambo muda mrefu sana hujaachia projects na vitu kama hivyo. Jivute sana kwenye career yako.
Ah, tulikaa kimya kutokana na kuna mazingira yalikuwa tunayatengeneza, maana muziki unatakiwa kushaachia, unatakiwa upushi wewe ufike sehemu.
Yeah.
Kwa hiyo tulikaa kimya, japokuwa tulikuwa tuna vipo vitu ambavyo tulikuwa tunaviandaa na vingi tutakuja vingi tu, sio hivi ambavyo tunavitambulisha, lakini tulikuwa tunajipanga kwa kidogo kidogo, maana sisi bado tupo kwenye hali ya chini, sio kwamba tuna management kabisa kusema kwamba leo tunaachia kesho tunaachia.
Yeah.
A kwa hiyo tunajitafuta wenyewe, kwa hiyo ndio mdogo mdogo hivyo hadi maisha ili yaende.
Very true, man. By the way, mara ya kwanza kabisa wakati tunakutana ilikuwa kwa producer Gili, ambako alikuwa na Eli Beats and stuff like that.
Na ya. Eh.
Wakati huo haikuwa Beat on Sound kama sasa, ilikuwa Jazz Records, nakumbuka.
Sasa eh eh
Na ni muda mrefu so far, lakini ukijaribu kuangalia haso zako tangu kipindi kile mpaka sasa, kama ngoma zimekuwa chache hivi, yani kama ngoma ambazo umeziachia kwenye mainstream zimekuwa chache.
muda mrefu sana. Eh.
Kwa nini?
Ah, kulingana na uwezo tuliokuwa nao ni umekuwa shida kidogo, maana ingekuwa kama nilivyotoka kuongea hapo, ingekuwa kama management ya kuachia leo tunakaa mwezi tunaachia, ingekuwa fiti sana, lakini sasa management bado kidogo tunajitafuta, ndio maana tunakuta tunakaa kwa tunajipa gap kwanza, tunaachia, tunajipa gap tunaachia.
Yeah. Afu naachia. Yeah, safi. Bado unafanya kazi na producer Eli pamoja na Gili. Gili yuko Dar sasa hivi anafanya kazi na kina Kontawa na wasanii wengine pia.
Eh, Gili nilijaribu kuwasiliana naye ambaye ipo Dar, ila sasa hivi ipo Eli pale.
Yeah.
Na bado nina project nataka nikaifanye papa kwa Eli, maana na muda wote nataka nimstukize kama surprise kumpigia simu nataka nikaifanye nani pale. Maana sasa hivi nipo na nani na producer Olex.
Ah, Sky.
Eh, Sky Revolution.
Sky.
Yeah.
Pale tumefanya kazi na project kama tano, nishaachia hizi mbili, kuna Squatch hii hapa sasa hivi na inaitwa Kamwambie, na pale kuna project kama tatu zipo basi ziachia, zipo pale kwa Sky.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
That's good. Mo anaitwa Mo Junior, au sio?
Yeah, Mo Junior.
Eh, bwana karibu sana mwanangu.
Asante sana mzee.
Wewe ndio mara ya kwanza unaingia hapa.
Yes, mimi ndo mara ya kwanza naingia.
Au vipi? Na kwenye game ndio unaingia pia. Yaani hata kwenye game ndio.
Kwenye game ndo bado mbichi. Nilianza kitambo kipindi nipo shule ya msingi kama darasa sita.
Yeah. Kwenye mic, ongelea kwenye mic, toa sauti kidogo.
Yes. Kama darasa sita ndo nilianza game, lakini ilikuwa sio kurekodi, ilikuwa ni ile kimtaani, si unajua?
Ipandishe kidogo kama iko hapo, yeah.
Ilikuwa kimtaani ile tunakaa na madaftari nini? Chaka tunaandika nyimbo nini, si unajua zile ile kitaa kitaa nini, lakini kwenye game ndo napelekwa, si napelekwa na bro, siwezi kusema naenda mimi mwenyewe.
Yeah. Kistreet kitaa kitaa ile. Yeah. Yeah.
Bro kanisikiliza bwana Pizzo Flava, kaniona na kitu, japokuwa mi sikuwa serious sana kwa sababu kutokana na maisha, si unajua, lakini bro kaniona na kitu nini, kwa ndo hivyo tunaenda taratibu.
Yeah, sure. Yeah.
Eh,
Sawa. Na unaonaje sasa baada ya kuingia kwenye muziki? Muziki mwepesi au una ugumu wake baada ya kuingia?
mziki una ugumu fulani, game ni ngumu, game ni ngumu. Maana tukiangalia kaka zetu huko juu, vita imekuwa kubwa
Yeah. Yeah. Yeah.
vita imekuwa kubwa kaka zetu huko, lakini haitufanyi tukate tamaa, kwa sababu tunasema yani kitu ukiwa unacho reality kinakuwa ni cha kwako, yani unacho.
Yeah, sure. Sure.
Kwa hiyo tunaishi na imani, ipo siku.